Tumekwenda kwenye mradi hiyo tarehe 7 mwezi wa 11 2019. Kwanza mkandarasi mwenyewe hakuwepo site ambayo ni Tanchi Brothers, na mwisho wa siku kiwango cha kazi alichokuwa anafanya kilikuwa hakiridhishi, maana mpaka tarehe 7 alitakiwa awe amefika asilimia 75 ya kazi, lakini alikuwa amefikisha asilimia 7.5 tu ya kazi. Kwa ni mradi wa miezi 16 umeanza Oktoba 2018 na ulitakiwa uishe February 2020. Alipewa hiyo advance payment ya shilingi bilioni 1 na milioni 100. Kazi ambayo imefanyika mpaka sasa kwa mujibu wa tathmini ya consultant na AUSA haifiki hata milioni 600. Mimi kama mkuu wa mkoa nimeridhika kabisa kwamba huyu mkandarasi ni mbabaishaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana amekuja kuhujumu mradi huu na kuukwamisha huu mradi. Sasa nitumie fursa hii nimewaita hapa TAKUKURU, naona mkuu wa TAKUKURU wa mkoa yuko hapa na Regional Crime Officer RCO yuko hapa, na wakabidhi huyu mkandarasi pamoja na wasaidizi wake. Nendeni mkawahoji, kawachukueni maelezo yao, chukueni na maelezo pia kutoka kwa consultant, chukueni na maelezo ya client kwa maana ya AUSA, na mwisho wa siku sasa mtoke na makubaliano ya pamoja ya namna gani anakwenda kutekeleza huu mradi wa serikali. Na mtakapokaa naye kule, lazima pia aandike mpango kazi wake ya namna gani anakwenda kumaliza kazi hii hadi kufikia Februari 2020.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.